Zaka, kwanza habari.
Salama kabisa.
Hongera kwa mchezo kwa kupata alama moja, lakini pia zungumza mchezo ulikuwaje? Mchezo dhidi ya Namungo leo hii.
Ulikuwa mchezo mzuri kwa kiasi fulani, haukuwa mzuri sana, lakini ulikuwa kwenye control yetu na tungeweza kushinda, lakini kwa kiasi kikubwa umeamuliwa na walinda milango. Makosa ya mlinda mlango wetu na ubora mlinda mlango wa timu pinzani. Hawa wawili kwa 80% ya mchezo ndio wameuamua. Ukiangalia mchezo ulivyokuwa, kama golikipa wetu angekuwa katika ubora wake wa kawaida na kuokoa ile shuti, sidhani kama wale jamaa tena wangepata nafasi nyingine kwa jinsi ilivyokuwa, kwa sababu hawakuwa nafasi nyingine tena walioipata. Na kama mlinda mlango wao asingekuwa katika ubora aliokuwa nao, tulikuwa na nafasi nyingi sana za kufunga. Labda niseme angekuwa kama mlinda mlango wa yule mwingine, mlimuona juzi hapa, yule mwingine, sijui nani, kama yule mwingine zilikuwa nyingi hapa zinaingia, lakini alikuwa kwenye ubora mzuri sana na nampongeza kwa sababu amefanya kazi nzuri sana na mmeona amekuwa mchezaji bora wa mchezo.
Yule mwingine Kamara. Zilikuwa nyingi. Namungo wanaonyesha ubabe wao au nasema upinzani wa hali ya juu. Mlienda kwao mkapata bao dakika za jioni, lakini leo hii mko kwenu sasa, mmechukua alama moja. Pengine Namungo mnamtazama mpinzani wa namna gani kwa msimu huu 2025 2024 25?
Tunamwangalia kama timu, ukiangalia kwa ujumla kwa msimu huu sisi tumekuwa bora kidogo kwao.
Yeah.
Unajua japo tumetoa sare hapa, lakini kwa misimu miwili iliyopita Namungo wametufunga hapa. Misimu miwili iliyopita, msimu uliopita na nyuma yake wametufunga hapa. Kwa hiyo unaweza kuona kama kuna improvement kidogo kwetu, japo tulistahili kushinda huu mchezo, lakini kuna hali hiyo inatokea kwenye mpira. Kama huo unapata matokeo dhidi ya timu fulani, kuna kaimani unakuwa nao kwamba nikikaza kidogo naweza nikapata, unaona eh? Kwa hata wao nayo, kwa sababu wameshakuja hapa mara mbili na kutufunga. Nadhani hiyo pia ilikuwa kiwa drive kwenye mchezo huu, lakini narudi pale pale kwamba against all odds ni sisi hatukuwa bora sana katika safu ya mwisho ya hasa yani ya ushambuliaji, sio? Na pia kipa wao alikuwa bora sana, kwa sababu mambo mengine yote yalikuwa yameshakamilika, ilibakia tu kipa asimame imara kubeba timu, na kweli akasimama imara, au mtu wetu wa mwisho afunge goli anakosa. Kwa hiyo ni hivyo.
Namungo wamekuwa kama vile hapo kwenye uwanja wao wa nyumbani, na jana tulizungumza pia kuhusiana na hili, nikakwambia kwamba wanahitaji sana alama tatu hapo kwa sababu walishia kufanya hivi. Pengine labda unakubaliana na hiki sasa kwamba wakija hapa kuna lolote ambalo wanaweza wakalifanya.
Ya, nimesema kwa sababu katika misimu miwili iliyopita walikuja hapa na wakashinda.
Yes.
Kwa hiyo huwa inajenga imani kwamba inawezekana tukapata tena ushindi hapa leo. Unafahamu eh? Kwa hata sisi wakati tunaingia kwenye huu mchezo, kitu cha kwanza kilikuwa kuvuruga hiyo, kutoa hiyo kwanza. Tuwatoe kwenye hilo. All of a sudden wakaanza kupata goli wao. Unafahamu, wakaufanya kuwa mchezo mgumu zaidi. Lakini yote yakatokea, bado tunarudi pale pale. Haya mengine yote yanabaki pale pale, lakini kipa wao amewabeba sana leo.
Mchezo wa
Babu Zaka, tukimwangalia golikipa ambaye amewabeba hii leo Namungo, twende tukamzungumzie mchezaji kama Alassane Diao. Ameingia na ana on target moja. Tunaona saves ambayo ameifanya golikipa na ule mkwaju. Unamzungumziaje kwa performance kwa dakika 15 ambazo ameingia hii leo?
Mimi namfahamu siku nyingi na najua akiwa katika utimamu wake wa kila kitu anaweza kufanya kitu kikubwa zaidi ya hiki. Diao aliumia muda mrefu sana na hapo alipo hajapona kwa 100%. Bado yuko kwenye hatua za mwisho za kupona kabisa, na bado hajapata fitness ya kutosha kwa 100%. Kwa hiyo vitu vyote vya mchanganyiko wake ndio unaona hii anapewa muda kidogo, mechi nyingine hachezi kabisa, huku akisubiriwa arudi katika ubora wake wa kawaida. So tunatarajia kwamba kama atakuwa sawa sawa, hali inaweza kawa iko tofauti kidogo.
Umezungumzia mchezo mzima hususan ukiwataja magolikipa. Tukizungumzia mchezo in general, ni sehemu gani labda ilikuwa ni ngumu sana ulioitizama ukasema hiyo imetupa wakati mgumu sana kwa upande wa Namungo?
Sioni sehemu nyingine zaidi ya golini kiukweli, kwa sababu katika maeneo mengine yote zile bato tulizishinda, na ndio maana tukafika mpaka golini kwao. So huku kote huku kwingine kote walifanya vizuri, lakini kwa asilimia kubwa ilibakia pale kwenye idara ya mlinda mlango. Pale ndo palikuwa pametengenezea ugumu mkubwa sana. Kama unapata nafasi ya kupiga shuti la mwisho, yani unaipata hiyo nafasi, maana yake hao wengine wote wameshasalenda, unafahamu eh? Na haikuwa mara moja. Kwa hiyo siwezi kusema sana kwamba kulikuwa na ugumu mwingine mkubwa sana maeneo mengine, ulikuwa ugumu wa kawaida. Lakini ugumu mkubwa kabisa ulikuwa golini.
Zaka, baada ya mchezo huu Mnafikisha pointi 45 kwenye msimamo na mpo kwenye nafasi ya tatu.
Mchezo wa pili mnatoa sare huo.
Pengine sasa hili linawapa nguvu kiasi gani ama mnapata morali kiasi gani kuhakikisha kwamba ile michezo ambayo inasalia mnazidi kupambana zaidi kuhakikisha kwamba mnasalia hapo mlipo au mnaenda juu zaidi?
Kabla ya morali kwanza linatuumiza kwa sababu sio sehemu ya malengo. Ukiangalia katika michezo mitano iliyopita tumeshinda mchezo mmoja tu, ukihesabia michezo mitano iliyopita. So sio matokeo mazuri kwetu na imevuruga sana malengo yetu, kwa sababu tangu mwanzo wa msimu malengo yetu yalikuwa kupata alama 10 zaidi ya zile ambazo tulipata msimu uliopita, na tumekuwa tukifanya hivyo katika misimu mitatu iliyopita, kwamba tulimaliza na alama 49 msimu wa 21-22, tukamaliza na 59 22-23, tukamaliza na 69 23-24. Kwa huu ulikuwa tupate 79. Ndo malengo, mipango ilikuwa iko hivyo. Lakini kwa inavyokuwa sasa itakuwa ngumu sana kufikia hapo, kwa sababu tumebaki na michezo, maana huu ni mchezo wa 22, tumebaki na michezo 8. Michezo 8 maana ni kama mnashinda yote ni alama 24 na tuna alama 45. Ukijumlisha hapo unapata ngapi? Nadhani inakuwa 68, 68, 69.
69.
Itakuwa 69 zile zile, lakini mpaka tushinde zote, michezo yote tushinde. Unafahamu pressure inavyokuja. Katika hali ya kawaida inawezekana kushinda michezo 8 mfululizo, lakini mnapoenda mwisho wa ligi, ugumu, ligi huwa inakuwa ngumu zaidi, kwa sababu sasa mnaanza kugombania kitu. Kuna watu wanakwepa kushuka daraja, kuna watu wanataka kuqualify kwenye mashindano ya kimataifa, kuna watu wanataka ubingwa. Kwa hiyo chance ya kushinda michezo hii yote 8 inapungua, unafahamu. So hiyo inatuongezea pressure na kutuonesha kwamba malengo yetu ya msimu huu kwenye ligi yanaweza yasitimie.
Pengine labda wana Azam Football Club sasa watarajie kile ambacho mlikuwa mmekipanga kwa msimu huu kumaliza kwenye zile 3 contenders tatu za juu.
Hatukupanga kumaliza nafasi ya ngapi sisi. Tulipanga tupate alama zaidi ya zile tulizopata msimu uliopita, 10 zaidi. 69 tupate 79. Sasa hii 79 ndio zitafanya tuwe nini? Bila kuangalia msimamo, tupate alama 79. Kwa hiyo kama hizo 79 zingemaanisha tuwe mabingwa sawa, kama zingemaanisha tushuke daraja sawa, lakini lengo kabisa lilikuwa kupata alama 10 zaidi ya msimu uliopita, jambo ambalo mpaka sasa limeshashindikana. Kilichobakia sasa ni kupambana kupata angalau kama za msimu uliopita. Tusipopata zile, manake msimu tumefeli kabisa.
Babu Zaka, tupe taarifa kuhusiana na nyota Adolf Mtasingwa ambaye alipata injury katika mchezo dhidi ya Mashujaa. Tumeona leo anatembelea magongo, labda taarifa ya kitabibu inasema kwamba atakosekana kwa muda gani?
Mtasingwa atakosekana kwa majuma 6, wiki 6. Wiki 6 kutokana na majeraha yake.
Majuma 6.
Wiki sita ni miezi mitatu.
Majuma mwezi mmoja na wiki mbili.
Okay, ndo kwa sasa iko hivyo. Hiyo ni projection amewekewa. Kila kitu kimeenda vizuri. Kwa hiyo ni swala la kuendelea kujiuguza tu. Baada ya hapo ataanza kufanya mazoezi mepesi, physiotherapy, yani mazoezi tiba. Alafu ataanza kufanya mazoezi ya fitness, arudi uwanjani. Kwa hiyo mazoezi yale physiotherapy ataianza baada ya wiki 6.
Lusajo naye tumemwona kipindi cha kwanza amecheza na kile kinyago, lakini kipindi cha pili kakiondoa. Kwa hiyo kuna uwezekano yani sio kwamba atumie kwa dakika zote 90 ama inakuwaje?
Ile sio dawa, ile ni kinga. Yaani anavaa ili asije tena kaguswa lile eneo akajitonesha. Ni kwamba ameshapona, lakini kama ni kinga hivi ile. So yeye mwenyewe anavyojisikia, akiona kama labda inaniongezea uzito au nini, anaweza kaitoa, kwa sababu sio kwamba ile amevaa pale kama tiba au kama nini, hapana. Ni kwenye kumlinda tu yeye mwenyewe, kwa sababu ile eneo ambalo aliumia na kutibiwa na kupona. Katika hali ya kawaida mchezaji, kwa sababu ni kichwani, unajua ilikuwa katika hali ya kawaida unaweza kuwa na hofu nyingi sana hata kama umepona, lakini unakuwa na ile hofu. Sasa kumuondolea ile hofu inabidi avae ile, lakini kama ile hofu inamtoka anaweza akatoa tu. Ile sio shida sana.
Shukrani sana.
Asante sana.